Idha jamaa ad-du'a, itakapokusanya dua, hudhur alqalbi, kuhudhuria moyo, yani wakati waomba moyo wako uko hadhir kwa kile unachokiomba na yule unayemuomba, wa jamiyatahu bikulliyati, na kukusanyika kwake huo moyo wote, ala almatlubi, juu ya kile anachokiomba anachokitaka, wasadafa waqtan, na dua ikasadifu wakati ambao ukasadifu na dua ikasadifu wakati min awqati alijabati sita, katika nyakati za kuitikiwa sita. Atazitaja hapa, kuna nyakati sita za kuikubaliwa dua. Wa hiya thuluthu al-akhir min al-layl, nayo ni ile thuluthi ya mwisho katika usiku. Athuluthu al-akhir katika baadhi ya nusa athuluthu al-akhir, thuluthi ya mwisho min al-layl. Wa inda al-adhan, ndio ile wakati wa sahari, thuluthi ya mwisho ni wakati wa sahari. Wa inda al-adhan, na wakati wa adhana. Wa baina al-adhan wal-iqama, wakati wa tatu, na baina ya adhana na iqama. Wa adbari salawati al-maktubat, na mwisho wa swala za faradhi, sio baada. Adbari ni ile mwisho kabla hujatoa salamu, kule mwisho kule kwenye swala za faradhi, omba pale. Wa inda suudi al-imam yawm al-jum'ati ala al-minbar hatta tuqda as-salah, na wakati wa kupanda imamu siku ya Ijumaa juu ya mimbar mpaka itakapokwisha swala, itakapomalizwa swala. Wa akhiru sa'atin ba'da al-'asr min dhalika al-yawm, na saa ya mwisho baada al-'asr katika siku hiyo, siku ya Ijumaa. Wasadafa khushu'an fil qalbi, na ikasadifu unyenyekevu katika moyo. Wankisaran baina yaday rabbi, na kujidhalilisha mbele ya Allah, mbele ya Mola. Wa dhullan lahu, na kujidhalilisha kwake, yani kujiona mnyonge, ndio inkisari, mimi ni mnyonge, na ukajiona dhalili. Watadarruan, na kunyenyekea. Wariqatan, na kuwa laini. Wastaqbala ad-da'i alqibla, na akaelekea mwenye kuomba qibla. Wa kana ala tahara, na akawa yuko kwenye tahara. Wa rafa'a yadayhi ila Allah ta'ala, na akainyanyua mikono yake kwa Allah ta'ala. Wa bada bihamdillahi wathanai alayhi, na akaanza kwa kumhimidi Allah na kumsifia. Yani akasema, akaanza dua yake na kwa himdi, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu, mathalan kama hivyo, wassalatu wassalamu ala rasulil amin, mfano kama hivyo. Ukaanza dua kwa kumsifu Allah, Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal shukru kulluhu, lakal hamdu hatta tarda, mfano yani ukatanguliza himdi ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma thanna bisalati ala Muhammadin, kisha akafanya kawili, kisha akafanya mara ya pili kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad abdihi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, mja wake na mtume wake. Thumma qaddama baina yaday hajatihi at-taubata wal istighfar, kisha akatanguliza mbele ya haja yake tauba na istighfar. Ukakiri makosa yako kwanza, Rabbi, mimi nimekukosea, nisamehe madhambi yangu, balaa lote hili limenifika kwa sababu ya madhambi ya Rabbi, usiniangamize kwa madhambi yangu haya, nisamehe, mimi natubia kwako, kwa moyo wako uliovunjika kabisa na kwa udhalili mbele yake. Thumma dakhala ala Allah, kisha akaingia kwa Allah jalla wa ala, wa alaha alayhi fil mas'ala, na akabembeleza akahimiza katika juu yake katika masala, katika maombi. Watamallaqahu, na akajipendekeza kwake. Wadaa raghbatan wa rahba, na akamuomba yeye kwa kunyenyekea na kwa hofu. Raghbatan, kwa kupenda, wa rahbatan, na kwa hofu, yani akawa na unyenyekevu. Watawassala ilayhi biasmaihi, na akatawassali kwake kwa majina yake. Allahumma biasmaika alhusna, akataja majina yake mazuri, ya Hayyu ya Qayyum, au ya Ghafuru ya Rahim, omba msamaha wakati huo, ya Tawwab kama ikiwa omba tauba, ya Razzaq ikiwa omba riziki, na mfano wa hivyo. Wa sifatihi wa tauhidihi, na sifa zake na tauhidi yake. Waqaddama baina yaday duaihi sadaqa, na akatanguliza mbele ya maombi yake sadaqa, pengine akatoa sadaka kabla ya hapo, akamsaidia maskini. Fa inna du'a hadha ad-du'a la yakadu yuraddu abada, hakika dua kama hii, hakika dua hii haikurubii kukataliwa milele. Mtu akafanya hivi katika maombi yake.
Mara chache sana kukataliwa, ikarudishwa dua yake. Wala siyama in sadafa al-ad'iyata allati, hasa hasa ikisadifu dua ambazo akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, amezielezea Mtume sallallahu alayhi wasallama, annaha madhinnatu al-ijaba, kwamba ndio zenye kudhaniwa kukubaliwa. Ukaziomba zile dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezielezea kwamba dua hizo ni katika mahali pa kudhaniwa kujibiwa, au annaha, au kwamba dua hizo mutadhamminatun lismi al-a'zam, ni zenye kukusanya jina tukufu, jina kubwa la Allah aliyotukufu. Yani ukaomba dua kama hizo. Sasa al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala hakuacha hivi, akazitaja baadhi ya dua. Tutasoma moja leo. Fasema faminha, na miongoni mwa dua hizo sasa ma ni ile ambayo fi sunani, iko katika kitabu as-Sunan wa Sahih Ibn Hibban, na iko katika Sahih Ibn Hibban, min hadithi Abdullah ibn Buraida, katika hadithi Abdullah ibn Buraida an abihi, kutoka kwa baba yake Buraida, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam sami'a rajulan yaqul, alimsikia mtu mmoja akisema, Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka, hakika mimi nakuomba wewe, bianni, kwa sababu kwamba mimi ashhadu annaka anta Allahu, nakuomba wewe kwa sababu mimi ninashuhudia kwamba wewe ndiye Allah, ndiye mwenye kuabudiwa kwa haki, la ilaha illa anta, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila wewe tu, al-ahad, wewe ndiye uliyempweke, as-samad, mwenye kuhitajiwa na viumbe wote. Maana as-samad vile vile, katika maana ya as-samad ina maana nyingi, lakini moja katika maana zake ni as-samad, mwenye kuhitajiwa na viumbe. Maana nyingine as-sayyid, mwenye kukusudiwa katika haja zote. Kadhalika as-samad ina maana ya as-sayyid alladhi yusmadu au tasmudu ilayhi al-khalaiq, bwana ambaye viumbe wanaegemea, wanategemea kwake. Alladhi, ambaye al-ahad, aliyempweke, as-samad, mwenye kuhitajiwa na viumbe, ambaye wanahitajia kwake viumbe. Alladhi, ambaye lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, walam yakun lahu, na hana yeye, kufuwan, kifano, ahadun, kwa yoyote. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad sa'ala Allah bilismi alladhi, hakika huyo amemuomba Allah kwa jina ambalo idha suila bihi a'ta, anapoombwa kwa jina hilo anatoa, wa idha du'iya bihi ajab, na anapoombwa kwa jina hilo anaitikia maombi. Wa fi lafdhi laqad sa'alta Allah bismihi al-a'zam, na katika tamko jingine imekuja wewe umemuomba Allah kwa jina lake ambalo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo mtu atakiwa katika maombi yake, pamoja na haya tuliyoyataja, kabla hujamtafuta mwalimu akwambia kalete ubani, kalete moto, tafuta jogoo. Jogoo ni siku. Mimi nataka dua, akwambia lete jogoo. Jogoo ana kazi gani? Lete jogoo, chetezo, lete buni, katafute chungu, katafute nini tena? Chumvi ya mawe. Sasa tutataka turoge tuombe. Alafu kwa nini kwanza ukimbilia haraka kwa mtu mwingine akuombee? Wewe huwezi kuomba. Wajua mimi kweli dua za watu wema, watu kuombeana kheri na mengine, haya mambo yapo. Ukamkusudia mtu mwema akakuombea, lakini katika huko kuomba, hata awe mwema vipi, dua haihusiani na mambo ya ubani na chungu na moto. Hakuna adabu katika adabu za dua kwamba kuna moto, vitezo na vitu gani, hilo jambo halipo. Kishaona namna hiyo, basi ujue hapa atarogwe mtu, hakuna dua. Sasa wewe kabla hujakimbia kwa mtu fulani akuombee dua, fuata adabu hizi. Angalia nyakati zako za kuomba, utaomba wakati gani? Alafu nyenyekea kwa Allah, nyanyua mikono, uwe na tahara, umeelekea kibla, nyanyua mikono yako. Si waomba mikono kwenye mapaja, rabbana atina fid dunya hasana, yani wakaa hivi kama vile ukitaka nipe, usipotaka basi.
Kuna watu wakiomba aweka mikono yake hapa kwenye mapaja hivi, Rabbana atina fi dunya, kwa maana nimechoka mimi na mikono yangu, kutaka tanipo, usipotaka shauri yako, mimi sitaki hivyo, yani sina shida hivyo, yani ni jeuri. Sasa nyanyua mikono yako muombe Allah subhanahu wa ta'ala, elekea kibla, nyanyua mikono yako, anza kwa kumhimidi Allah, msifu Allah. Apenda kusifiwa, msifu kwa sifa njema alizokuwa nazo. Jifunze mambo kama hayo. Mswalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, omba msamaha kwa madhambi uliyofanya. Na katika vitu vikubwa kabisa vinavyosaidia katika dua ni al-i'tirafu bidhambi, yani waona kwamba hii balaa hii tabu ninayoipata ni kwa sababu ya madhambi yangu. Haya ni madhambi haya ndio yanasababisha mimi nipate balaa hii, au tabu hii ni kwa sababu ya dhambi. Sasa wewe omba msamaha kwa hiyo dhambi, kwa sababu utakapoona kwamba dhambi uliyofanya kama vile hakuna kitu yani. Kwa hiyo wewe hujafanya, hujakosea, lakini unataka upewe na huku na madhambi uliyofanya, haiwezekani. Na hakuna jambo baya kama mtu kuona dhambi sio dhambi. Kuna mtu anaweza kufanya dhambi, hii sio, hata hii pia mashehe wenyewe, hamna kitu kama, hamna, kataa. Basi hata iwe ni kijidhambi kidogo tu, lakini maadamu unaona kwamba si dhambi, wewe katika shida kubwa sana. Kwa sababu kwanza huna mpango wa kutubia jambo hili, kwa sababu kwa kweli si dhambi hii, haya mambo tu ya kawaida. Sasa mpaka ukiri juu ya ile dhambi uliyofanya kwamba hii ni dhambi, na pengine hizi shida na hizi tabu unazozipata kwa sababu ya dhambi hii, waomba msamaha kwa Allah, Rabbi nisamehe, usiniadhibu kwa dhambi hii, usiniadhibu kwa dhambi zangu ninazozijua na nisizozijua, naomba unisamehe ya Allah. Kwa hiyo wakiri makosa yako, wamuomba msamaha Allah, watubia kwake, halafu lete haja zako sasa kwa moyo wako mkunjufu kabisa, ukiwa uko hadhir, kuonyesha wewe ni muhtaji, si waomba tu ili mradi basi, kwa sababu watu wamesikia wakiomba nawe waomba. La, omba. Kama huwezi kuomba kwa Kiarabu, omba kwa lugha yako, usivuke mpaka tu. Nyanyua mikono yako, muombe Mola wako na usichoke. Hilo hilo za kuomba hata mara 1000, omba tu. Mbona watu waomba mara nyingi, wamuomba huyo akujibu, waomba huyo akujibu, waomba huku, wataka 1000 watu wa 500, bado waomba tu, waomba tu, waomba tu, si ndio hivyo? Sasa kwa Allah wewe kithirisha kuomba zaidi kuliko kuomba watu. Hawa watu wakiombwa sana wanachukia. Allah ukimuomba sana anafurahi, ndivyo anavyotaka, ni ibada. Sasa tunapoghafilika na mlango huu tunapatwa na mambo mengi ambayo si mazuri. Na walillahi alhamdu, mwezi huu ni mwezi watu kukubaliwa dua, kwa sababu watu wakithirisha amali njema, watu katika saum, watu katika qiyam, watu hudumu katika swala za jamaa, swala za sunna kama hivi. Kwa hiyo watu wanapokithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hufurahi.